Kweli ni furaha tena, lakini baridi kidogo, sababu tunawaacha, lakini hatukupenda kuwaacha kidogo. Na kabla niseme, mtaniwa razi kabisa na vipande viwili vya nyimbo ambavyo nitaimba pamoja na kwaya Salama. Sogee hapa mbele kabla niseme neno langu karibu la mwisho kwa muda huu. Kwaya Salama, je, tufanye vipindi viwili tu. Mtu wa media ukiviweka kwenye ubao hapa kabla niseme neno hilo. Uko kwenye namba ya 29 unasema, E Mungu Baba, ninakutukuza maana uaminifu wako ni mkubwa sana. E Mungu Baba, ninakutukuza. E Mungu Baba, ninakutukuza, uaminifu wako ni mkubwa, huruma zako hazitapomoka, utageuka hata kwa milele. Ewe Mungu wangu, ni mwaminifu kweli, siku kwa siku unanibariki, vyote ninavyo umeniletea. Uaminifu mkubwa wangu. Kipande cha ine na cha mwisho. Dhaifu unanipa nguvu, moyoni mwangu taracharika, siku kwa siku baraka ni nyingi, elfu na elfu unanimwagia. Ewe Mungu wangu, mwaminifu kweli, siku kwa siku unanibariki, vyote ninavyo umeniletea. Uaminifu wa Mungu mkuu. Shangilia uaminifu wa Bwana. Wachungaji, wazee wa kanisa, washemasi, walimu wa vijiji, watumishi kwenye ofisi ya kanisa, waongozi wa vikundi, wa baba, wa mama, vijana na watoto, amani ya Kristo ibaki nanyi. Amina. Tuko mbele yenu kwa leo tukishukuru Mungu kwa upendo, kwa huruma zake na kwa neema yake kubwa kwetu. Kwa muda wote tumekuwa pamoja nanyi hapa na hasa miaka 9 ambayo tumemaliza kwenye uongozi wa kanisa la Himbi ya Pili. Tukishukuru pia uongozi mkuu wa shirika letu la CBCA, kwa upekee representant legal, president communautaire wa CBCA, Reverend Dr. Kavusa Kivatsi Jonathan pamoja na timu yake ambao umeona vema kutushirikisha kazi ya Mungu tena kwa ngazi zingine za shirika letu. Tukishukuru kanisa la Himbi ya Pili likiwakilishwa na mchungaji Diallo Msambani pamoja na mchungaji Azora pamoja na wazee wa kanisa na washemasi kwa yote mmefanya kwetu tangu tuko hapa.
Kanisa hili mmeonyesha upendo mkuu kwetu. Tangu Mungu alituweka hapa, tumejisikia kwenye formation mkubwa. Mmetubariki kwa njia nyingi, mmetuchora hadi tulifikia kiwango cha kuwa wakubwa wa wale wanaochunga pesa za shirika kwenye Poste Goma. Niliteuliwa kuwa president wa pool de comptable ya Poste CBK Goma, kateuliwa miongoni mwa wale ambao wanapaswa kuchungulia mali ya shirika kwenye shirika mzima, na nimeona kuwa nimeingia katika baraka ambazo Himbi ya pili inayo, sababu Himbi ya pili ndiyo ina numero 1 wa shirika wa CBK, ina numero 1 kwa leo ya section yetu ya Cheshero, na pia kulikuwa numero 1 ya comptabilité ya Poste Goma. Ni baraka kubwa ambayo kanisa hili linayo na sisi tumeshirikishwa. Tumetumika na wachungaji wengi ikiwemo mchungaji Kiundu, Reverend Festo, Reverend Mugaruka, Reverend Eric, Reverend Age, Reverend Nyondo, Reverend Fanuel, Evangeliste Wivine pamoja na mchungaji Dialo na mchungaji Azora, lakini pia na wachungaji Reverend Itehero Balerwa Mbahingana, amani kwa roho yake. Pamoja na hii tumetumika na wale ambao walitusaidia kwa kazi akiwemo Kesiere Ada Kabira ambaye nimemwona ametushiriki kwa leo, lakini pia Mama Clarisse ambaye amepumzika kidogo, na pia Etanda Gerlas ambaye tumetumika naye siku nyingi, pamoja na Vanessa waliotusaidia kwa kazi, pamoja na msichana Lidi Kahambu ambaye pia alitusaidia, pamoja na Desange, lakini pia na mfanyakazi mmoja ambaye ni Jedeo Mbeho ambaye pia naye ametangulia, amani kwa roho yake, na wazee wengi ambao tulitumika nao mkiwemo mzee Adelar, amani kwa roho yake. Hata tukiwa watumishi wadogo, miongoni mwa hawa wote tulipewa nafasi yetu. Asante kwa wale hata walituheshimu kiwango hata ya kuona utumishi ndani yetu. Asante, tuna wengi walileta 1 ya 10 kwetu, sababu waliona tunaweza kuwaombea. Tunawashukuru kwa consideration hiyo. Tunashukuru wa mama na wa baba mlioshiriki katika kundi ya Muke Msunemi, sababu mlitushirikisha baraka ya kichungaji. Asante kwa haya yote, sababu hakika mlitujia kwa msaada kila mmoja moja kwa mwingine. Nashukuru wa baba wa nyumba hii wa kanisa hili, sababu mlitushiriki na mkatujengea. Naweza kutoka kwa leo mji wa Goma nikiwa na kwangu, sababu kuna wababa walijitoa kwangu binafsi wakanishiriki hata kwa majengo. Na shukuru Mungu sababu kanisa hili lilinitunza kiwango cha juu. Nilikuwa siwezi kulalamika kwa matunzo ya dawa hata jamaa langu, sababu kanisa lilinichukua kwa mstari wa watumishi. Nilikuwa nikienda kwenye hospitali najua nitatoka bila tatizo, sababu kanisa limetubeba. Mlitutia nguvu hata katika vipindi tulipitia. Wamoja walitushika mkono, wamoja wakatusukuma mbele hata tulipotupwa huku na kule, lakini Mungu aliwasaidia mkatutia nguvu na sisi tukaendelea. Nimejitahidi kuambia jamaa langu kwamba ni hapa nilizalia mtoto wa kwanza na wangu wa mwisho. Donc nina watoto 5, wote nimewazalia humu. Mungu ametubariki pamoja, na kama nina kitu hapa Goma, Mungu amenipa kupitia kanisa hili. Nimeambia jamaa langu kuwa niko tunda ya Himbi ya pili. Donc ce que je suis ni Himbi 2. Hivi Mungu awabariki sana. Pamoja na watumishi hawa wote, nilikuwa na uzoefu wa kusema kwenye Conseil Bureau kuwa Mungu ameita kila mtu hapa kwa lengo na kwa muda. Lengo hilo litakapoisha na muda wa kila mtu utakapoisha hapa, haijalishi mazingira na majira, Haijalishi muda, kama muda wako umeisha na lengo, utatoka tu, watakumite, unaenda fasi nyingine. Hivi na sisi hivi wengi wetu ambao nilikuwa nikisema hiyo kwa Conseil Bureau wametoka ni wengi, na mimi kwa leo Mungu ameamua nitoke hapa kwa muda mchache ili niendeleshe kazi kwa ngazi zingine, maana muda si mrefu, ikiwa Mungu atapenda tena tutarudi hapa. Katika utumishi huo nashukuru Mungu na uongozi wa kanisa hili, maana nilipewa mwanya kuhubiri pia. Nashukuru niko rar ya watumishi ambao walipewa madhabahu kuhubiri. Nakumbuka nilihubiri somo ya kwanza hapa kwenye madhabahu iliyosema kutunza sifa za watumishi, kuonesha kuwa watumishi wanapitia mengi kama wanadamu, na yote ambayo yanapita kwa watumishi yanaonekana hata kama kwa wengine hayaonekane. Kaonesha kuwa lazima tuwaombee badala ya kuwasema. Lakini nilifundisha pia somo ya kwanza, ni mimi nilifungua mwaka wa 2025 kwa somo ya kwanza ambayo ilikuwa inasema tumaini likae. Nilitunga nyimbo nyingi ikiwemo Devant ta face ambayo inaimba sana na watoto wa Ecole Dimanche pamoja na BGC. Devant ta face inayoonyesha kuwa ni neema tu inatupeleka. Nilitunga nyimbo nyingine pia inasema Jésus Christ est le roi des rois, ambayo pia inafanya celebration ya resurrection ya Kristo. Nilitumika hapa kama aumônier wa jeunesse kwenye miaka karibu 4. Nilikuwa kama conseiller wa CFF. Nashukuru sababu nilipata zawadi ya CFF ambayo jana kuna mtu alinikumbusha kuwa ni kado nzuri na kuwa CFF ilifanya jambo nzuri. Asante wa mama. Nilitumika pia kama conseiller kwenye diakonie na kama mwakilishi wa Himbi ya pili kwenye conseil de gestion ya hopital ya CBCA Bethesda. Lakini pia nilikuwa kama president wa Louange et Adoration. Nashukuru sababu pamoja nanyi tuliungana tukachukua hata deni ya kujenga hii nyumba ya watoto, tulipigana pamoja ili tuimalize. Lakini pia nashukuru sababu kwa muda wa miaka 9 mbele yangu nilikuwa nikisikia kuwa watumishi, hata tulikuwa tunasikia madeni ya watumishi kwenye madhabahu, lakini Mungu alitusaidia kwamba kwenye miaka hiyo yote tulipigana ili tusisikie yake aseme kuko deni ya bapasteur, na hiyo matangazo yalikoma. Hiyo Mungu alituwezesha hivi. Asante sababu Mungu alituwezesha pia kuchunga mali yake kwa uhusiano pamoja nanyi. Nakumbuka parcelle ya Mugunga ambayo kwa leo umepata certificat yake tukiungana. Na washukuru kunichukulia katika yote. Mimi kama binadamu lazima nilikosea. Kuna mahali nilitaka kuelewesha uongozi wa shirika namna unavyotembea, lakini sikusikika muda mwingine. Labda ulisikia kitu kibaya kwangu kama mwanadamu, hata kama inaweza kuwa ilikuwa uongo. Labda ulipofika kwenye ofisi sikukusatisfaire kwa ombi lako. Hata wakati nilitoa matangazo hapa, kuna kitu labda kilikukwaza, labda kwa hali yangu ya kukua nilikukosea, labda wewe mwenyewe ulikuwa kwazo kwangu nikakwazika. Katika haya yote naomba mnisamehe. Baada ya yote haya, kama shukrani na maombi ya msamaha wangu kwenu, na wasihi tuungane mkono kwa kujenga. Kanisa letu ni ndogo, halina besoin ya watu wa kucréer ili hata watu wawili wagawanyane. Tukiungana tutaendelea na ile umoja na nguvu tunayo hadi Kristo atakapokuja kuchukua kanisa lake. Lolote lisilojenga tuweke kando. Tukiombeana bila kusemana vibaya kwa kuvunjana moyo, maana kuvunjana moyo sio mpango wa Mungu. Kila mtu tukitakasa mawazo yetu, tukitii neno la Mungu, ili kwamba kila mmoja uveye kwamba unachoweza kutendea mwingine Kile ukubali wakutendee, lakini kile hauwezi kukubali mwingine akutendee, usikitendee mwingine. Kwa yote tunashukuru sana tena sana kwa baraka zote tumeshirikishwa hapa na zote tumepata hapa. Katika yote na katika kutenda mema tusichoke, maana tutavuna tusipolegea roho. Ninayoomba muendelee kuombea shirika letu na kwa upekee kiongozi mkuu wa shirika na timu yake Reverend Dr. Prof Jonathan Kibatsi na wale wote wanaomshindikiza wakiwemo wa mandateur wa shirika. Kuombea kanisa hili na mkiniombea ninakokwenda, ili niwe mfano bora na baraka kwa wote tutakaoendelea kutumika nao kwa ngazi zote tutakapofika, na kukutana na baraka kwa wote tutakaokutana nao, maana tuko tunda la Himbi ya pili. Kwa mwisho, nikishukuru pia mbele ya kanisa mke wangu ambaye alinishindikiza na kunitia moyo pia katika kazi hapa, hadi pale Mungu atakapokubali tuonane tena, ama hapa ama nafasi nyingine. Tunaomba salama ya Kristo iwe nasi sote hadi mwisho. Amina.
Asante sana, tunashukuru kwa neno.